Hii Yanga ni ya moto, haijawahi kupoa wala kuboa. Hapa leo ni taarifa za usajili tu ambazo zinabamba katika peji pendwa ya kimichezo, na hizi ni taarifa za uhakika kutoka pia katika vyanzo vya uhakika na vya kuaminika hapa nchini, na tunazungumzia juu ya usajili wa Clatous Chota Chama na mwamba mmoja kutokea pale Afrika Kusini katika klabu ya Kaizer Chiefs na Ali Shabani. Kama wakati anaulizwa maswali na Kitenge Media, aliulizwa kwamba ni mchezaji gani hasa mkubwa ligi kuu ambaye mnataraji kumsaini katika dirisha kubwa la usajili. Bila kupepesa macho, Ali Shabani Kamwe yeye alielezea kwamba ni mchezaji kutoka Simba Sports Club. Ni tumaini na ni injini ya Simba Sports Club. Hapa sina shaka kumtaja jina, lakini katika hali ya kutumia tu akili na uwezo wa kawaida wa kufikiri, kila mmoja anafahamu ni Clatous Chota Chama. Hiyo ndio brain ya Simba, hiyo ndio engine ya Simba, hiyo ndio mchezaji mwenye uwezo mkubwa na pengine ndio mchezaji ambaye amekuwa akishikia akikamatia hatima ya Simba katika michezo mingi ambayo wamekuwa wakicheza. Sasa je, ukweli wa mambo uko vipi? Mtazamaji na mfuatiliaji wa Ochu TV, ukweli wa mambo ni ya kwamba Young Africans ilianza kupiga doria ya kuhitaji huduma ya Clatous Chota Chama takriban miaka 3 iliyopita, na dili ilikuwa linafeli mara kwa mara ni kutokana na mkataba ambao ulikuwa unaendelea baina ya Clatous Chota Chama na klabu ya Simba, na hivi sasa ambavyo nazungumza, Clatous Chota Chama amebakiza miezi 4 kuweza kutamatisha mkataba wake na waajiri wake au pale maeneo ya Msimbazi, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Na mara tu baada ya mkataba wake kutamatika, sehemu ama kituo kinachofuata basi ni Young Africans. Ni of course utakuwa ni usajili wa namna gani na utakuwa ni usajili ambao utakuwa umeshitua watu kwa kiasi gani? Hapana shaka hakuna ambaye afahamu uwezo mkubwa alionao Clatous Chota Chama mguuni. Hakuna ambaye afahamu uwezo mkubwa alionao Clatous Chota Chama katika ligi kuu soka Tanzania bara. Amefanya maajabu makubwa, lakini pia amefanya maajabu makubwa katika michuano ya CAF Champions League katika misimu kadhaa hapo ambapo iliyopita, na ukizungumza miongoni mwa vilabu ambavyo haviwezi kuja kumsahau, miongoni mwa vilabu ambavyo havitokuja kumsahau Clatous Chota Chama basi ni AS Vita Football Club, kamwe haitaweza kuja kumsahau Clatous Chota Chama. Lakini pia Nkana FC nayo haitokuja kumsahau Clatous Chota Chama. Ni moja kati ya nyota ambao alifanya maajabu makubwa, na maajabu hayo ambayo aliyafanya akiwa na Uzi ama akiwa pale maeneo ya Msimbazi atakwenda kuyafanya pia pengine akiwa na Young Africans. Ni matumaini makubwa na ni matumaini ambayo yanaishi mioyoni mwa Yanga ya kwamba siku moja Clatous Chota Chama atakuja kuitumikia klabu hiyo kwa mapenzi na kwa uwezo mkubwa ambao amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na kitu ambacho Ali Kamwe amekizungumza ni juu ya uwezo alionao Clatous Chota Chama na namna ambavyo mchezaji ambaye amekuwa akiheshimu mkataba wake na waajiri wake au wa Msimbazi, na alipokuwa anaendelea kuhojiwa juu ya namna ambavyo pengine wamefikia wapi katika mkataba huo, katika mazungumzo hayo, yeye alisitisha mazungumzo hayo kwa kusema kwamba si wakati sahihi wa kuzungumzia kwa kiasi kikubwa juu ya mustakabali wa Clatous Chota Chama na Young.